Na masuala kusema baba nini, ipo siku nitasemaga kwamba baba kweli, baba kama baba ni mtu fulani, ama baba kama baba ni yeye Mardin, ama sijui kama nimeeleweka mpaka hapo.
Bana, inakuwa vipi leo tumekuja nyumbani kwao na Ashanty, mama Brand. Tumekuja leo kwao kumtembelea na kuja kumwangalia mtoto wake ili tujue amezaa mtoto wa jinsia gani au mtoto baba mtoto yuko wapi. Tunapenda tujue aweze kutuelezea yeye kama yeye. Mabrand, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Yeah.
Naona unakula kula nini eh? Unapenda kula sana eh?
Kawaida sana. Kwangu mimi kupenda kula kawaida sana.
Au ndo uzazi unakufanya upende kula?
Mzazi kwanza, cha kwanza mpaka awe na yani muonekano kama mzazi, unatakiwa kwanza uwe unatumia chakula ambacho roho yako kwanza inapenda. Na pia kula ni kawaida mwanadamu.
Yaani kwa asubuhi unakula mara, yaani kwa asubuhi tu kawaida unakula mara ngapi?
Yaani tuseme kwanza, yani tuseme siku nzima tu nakula mara tatu.
Yaani si mzazi kama mzazi kweli, unajua inakuwa I make sense, afu inakuwa sio poa. Kwa mzazi hatakiwi kula mara tatu kwa siku nzima, kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Mara tatu kweli?
Ndo nakulaga mimi yani.
Au sikiagi njaa wala sijui nini hivi, mtoto ananyonya sana.
Bado hajaweza kunisumbua ile kunyonya kusema kwamba nakula na mimi kama tuseme kama nguruwe, si unajua nguruwe anakulaga sana. Ya hapana, bado sana.
Okay. Tunaona umependeza sana. Gharama bei gani kwanza hapo, kwa sababu umevaa kigauni chako kizuri nini na kisweta nini na nywele, umeshaini kinyama mama la mama.
Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu wanakuambia usiongee wakati kuna watu wengine wanajua kudadisi kukuzidi. Ya watu wenyewe tu wataongea kwamba Ashanty pale alivyovalia kavalia shingapi ama katokelezea ile msuko wake kama anaweza kachukua shingapi vile. Watu wenyewe tu wataongea, comment zitatoka.
Yes, mtoto wetu ni wa jinsia gani kwanza? Ni mwanamke, ni mwanaume?
Ni mwanaume.
Anaitwa nani vile?
Dogo Brandi, Michael, yeah.
Yaani majina yamepewa na dadi, ukapewa na familia ya mama.
Daddy no. Hapo hakuna hapa yani hapo tuseme hapo kujatoka jina ya daddy. Yeah.
Yes, kwa sababu tunakuona siku hizi unaenda marudilio hospitali hivi na hivi. Mbona hatuoni kama unaenda na baba mpenzi? Si unaelewa tena mama la mama jamani. Mbona kama hapa kuna kitu hakipo sawa?
Mimi nipo kwetu nimetulia na familia yangu, mimi sina mume. Ya, nipo maza single, nipo single maza yani.
Kwa sababu ukituambia uko maza single utashindwa kuelewa, kwa sababu katika nahisi ulifanya sherehe, si ndio?
Sherehe ni lazima kwa sababu mimi ni Ashanty Mama Brand, tofauti kwanza na mambo ya kusema kwamba mme nini, mimi kwanza mwenyewe najitegemea. Kama watu wanavyojua kazi yangu, mimi ni presenter. Najitegemea mimi kama mimi. Masuala ya kubebwa bebwa mimi sijaishi hivyo.
Yaani kwa sababu gharama yote ya uzazi unaweza kutuambia nani kagharamikia au kamgharamikia mama brand kama brand.
Management iko fit kwa upande wangu. Sasa nikamtaja nani kanigharamia, nani kafanya gharama. No.
Tunaona uzazi ni gharama nyingi kwa sababu kuna miziki, kuna chakula, kuna vinywaji hivyo hivyo, nahisi unaelewa.
Ya support imetoka sehemu zote zile. Ya sehemu zote zile support imetoka.
Na wewe na mchango wako pia kuongezea kidogo.
Ya.
Sasa mama anaongelea vipi kuhusiana na swala la wewe kuolewa au kwenda kwako?
Kuolewa Ashanty kama Ashanty sijakuaga, yani sijakuaga na future kuolewa sasa hivi. Kuolewa kupo, unajua ukipata nafasi ya kumpata anayekupenda ama kupata nafasi ya kuambiwa fulani mimi nataka nikuingize ndani uwe mke wangu, ama nimekuja kutolea posa uwe mume uwe nani, uwe mchumba ama uwe mke wangu na kuoa. Ni swala la kumshukuru Mungu, lakini kwa sasa hivi mimi mpango wa kuolewa no.
Sasa una ratiba gani na Dogo Brand kumlea bila baba? Unajua inakuwa sio poa, afu inakuwa kitu inakuwa ileti hata maana kama yeye, afu mabrand kama yeye, afu unaishi kweli. Najua kuishi nyumbani haikataliwi, lakini kwa brand yako mwenyewe unavyoielewa, afu inakuwa sio poa unaishi single mother, afu na wakati ulizaa na baba la baba, afu unakuja kutuambia leo una hivi na umeona inakuwa kama vile kitu hakileti maana kabisa.
Kumlea mtoto bila baba inategemea na mazingira ambayo unamlea mtoto.
Kwa sababu kuna yale maisha ambayo ulikuwa ushazoea unajilea wewe kama wewe, kwa sababu mwanamke muda mwingine kujilea yeye kama yeye inakuwa ni kawaida, lakini sasa hivi najua una mtoto afu kumlea peke yako inakuwa sio poa.
Anakuambia hivi kwenye maisha, subiri mtu akwambie utafute wakati wewe mwenyewe una mikono. Yeah. Sababu before nilikuwa natafuta pesa na sijaona mtoto. Hata sasa hivi nitajihustle, yani nitafute pesa mpaka mwanangu ajitegemee kwamba ana mama. Na ajivunie kuwa na mama na aseme kwamba kumbe hata ambao wana baba kumbe na mimi na mama ni kitu cha kawaida. Sio mpaka wewe na baba ndio utaonekana ni mtoto mbele za watu, no. Unaweza kuwa na baba na usionekane, na ukawa na mama na ukaonekana.
Okay, poa. Lakini vipi kuhusiana na Mardin? Mbona kama vile unataka kutuambia kwamba baba hivi na hivi? Kwa hiyo Mardin sio baba wa mtoto au?
Sijaongea jina la baba.
Ama sijaongea baba?
Kwa sababu sisi tunajua Mardin alishathibitisha mwenyewe kwa kinywa chake kwamba mtoto ni wake, lakini sijui ikawa tena ni hivi kama kuachana na kulea mimba, alisema kama yeye ndio baba wa mtoto lakini kuna mtu atakayemsaidia kulea. Sasa inakuwa kitu hiyo inatuweka njia panda kidogo. Kwa hiyo Mardin ni baba, alitia mbegu afu mlezi anakuwa mwingine tena.
Kuna baba atakayemsaidia kulea.
Yes.
Of course unajua mtu akiongea kitu anakuwa anamaanisha.
Yes.
Ama akiongea kitu anakuwa analenga kabisa kile kitu amekiongea really kinaeleweka. Lakini kwenye maisha yangu mimi nakuwa na msimamo mmoja kwamba simtegemei mtu, bali najitegemea mimi kama mimi.
Au mtegemee mwanaume.
Simtegemei kwanza mwanaume cha kwanza. Kwa sababu ukiishi kwa sababu ya kumtegemea mtu, ipo siku utashindwa kufanya, yani utashindwa kufanya kitu cha maana kwa sababu mpaka mtu fulani aje ndio utafanikiwa. Na masuala ya kusema baba nini, ipo siku nitasemaga kwamba baba kweli, baba kama baba ni mtu fulani, ama baba kama baba ni yeye Mardin. Ama sijui kama nimeeleweka mpaka hapo.
Yaani mpaka wewe mimi sijaeleweka kwa sababu inabidi ututhibitishie ile, kwa sababu baba tuelewe kama ni yeye Mardin kweli ndio baba wa mtoto au mtoto tuelewe kama ana baba basi tu ya mimba yako iliingia kibikira Maria. Si unajua tena mama la mama.
Yani hapo umeongea point. Yes. Yaani mtoto wangu mimi.
Ni Yesu huyo, sio kwa anatupiga mama la mama.
Kwanza tuseme kwanza mwanangu mimi namuita Dogo Brand, na yani tuseme kwamba namaanisha Dogo Brand. Na pia tuseme kwamba mwanangu kwanza kama mwanangu, sitaki kwanza awe mtu wa mitandao sana kama mimi mama yake. Na pia ukitaka kufahamu sana historia ya life yangu, ipo siku nitaiongelea. Na ipo siku nitaongea mpaka tulianzia wapi na Mardin na tukafikia wapi na mpaka sasa hivi tuko wapi. Nitaongeaga, lakini sasa hivi ipo inbox, ipo day nitaongea, lakini sio sasa hivi. Yeah.
Wote kuweka public watu tukajua kabisa.
Na sidhani kama mtajua. Yeah.
Kwa sababu gani tushindwe kujua na wakati kitu ambacho nataka sisi tujue baba wa mtoto jamani?
Usijali, ipo day utamfahamu. Najua mambo mengi yameongeleka mtandaoni. Mara mtoto ni Mardin, mara mtoto ni Follow, mara mtoto ni una. Lakini tuseme kwamba mimi kama mimi ipo siku nitaongea, nitaanza historia ya maisha yangu. Nilianza hivi, nilitoka na huyu, tukakaa hivi na hivi, sasa hivi nipo na mtu fulani, ama sasa hivi maisha yangu nimeweka wapi. Nitaongea, lakini sasa hivi.
Okay, poa, inakuwa okay. Unajua issue nyingine iko vipi? Tunasikia kwamba kuna fununu zinaendelea endelea mitaani kwamba wewe na nanili mabrandi wewe na Shani Bebe Star, na si unamfahamu vizuri. Yes, nani alopendeza zaidi kumzidi mwenzie au sherehe ya nani ilinoga kuzidi mwenzie? Kama wewe una comments gani hapo mama mama?
Kwa maana nakwambia hivi, kauli yangu kwenye maisha, sitaki sana kudadisi life yangu. Kuna watu wataidadisi kwa sababu mimi sijioni, mimi naona na watu.
Yes, ulikuwa na Tamu Baby hapa ndani ya BNK TV online, na pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BNK TV online ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu yanayoendelea katika TV yetu ya BNK TV online.